Mungu awabariki.
Tuko na seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa.
Gikomba eh! Gikomba! Kama unaniona haki nipungie mkono, nipungie mkono. Mimi nimetoka Kiambu kama seneta wa Kiambu. Na mimi ninasema mahali Riggy G ako, mimi nitakuwa hapo. Sababu sisi tulisema, tuliamuka asubuhi tukapea yeye kura pamoja na rais, ikafika kura 7 million. Si tulifanya hivyo? Si tulifanya hivyo? Alafu unaona viongozi wengine wa Kiambu mahali tuko na kura 1.25 wanashikana ati watafute kiongozi mwingine ametoka kaunti ingine iko na kura 100,000. Jameni, hiyo ni hesabu gani wanafanya hata wao? Totigedie irigithathi ritũ, si ndio? Na ndio maana tunasema ukiguza Riggy G unaguza watu wa Kenya, si ndio hiyo? Na ndio maana nimesikia anakuja Gikomba, anakuja Muthurwa, anakuja Marikiti, nikasema lazima niungane na yeye ndio tuendelee kuwatetea, sababu hii soko ya Marikiti ati wanataka kuhamisha wapeleke Kangundo. Inyuĩ ona mwagũra mwendia mbao, mwendia kila kĩndũ, ithuĩ mũtihĩtũkagĩra hau kũgũra indo, marenda mũthiage Kangundo mayao. Tunataka kuambia gavana wa hapa, kulikuwa na gavana wa kwanza anaitwa Kidero, hakuguza hizo soko. Kukakuwa na mtu mwingine anaitwa Sonko, hakuguza hizo soko. Kukakuwa na ule Badi, ule soja, hakuguza hiyo soko. Wewe Sakaja, wewe hey, achunge, sababu sisi tulimfanyia kampeni hapa, tukakuja tukasema ni mtu wa kutuchunga sisi, na ndio maana niko hapa, sababu watu wa Kiambu huwa wanatoka Kiambu wanakuja wananunua vitu hapa, wanakuja kutuuzia kule, wanataka pia tuendane Kangundo. Hiyo tumekataa. Ya mwisho, mimi ningetaka muendelee kutuombea na haswa Riggy G, sababu rais wetu ambaye tunapenda amezungukwa na watu hapo sijui wamekula nini, na mmoja ni wakule kwetu Kiambu, sijui amekula nini, lakini baada ya kufanya uchunguzi nimejua nini ilifanyika. Hakuelewa bottom up ni nini. Yeye tuliambiwa twende bottom, akaenda bottom, akaenda bottom, akaenda bottom, akafikia shetani akakuja na yeye hapa juu. Na ndio maana unaona hii mambo yote inaharibika. Kwa hivyo vile tutafanya kuanzia leo, kwanza tukemee shetani ashindwe, ndiye arudi bottom, si ndio? Tunasema Shetani Riswa, Shetani Riswa. Alafu kuanzia hapo hakuna mambo ya bottom, ni mambo ya ground. Ground up, ground up. Tuanze kusikiza ground, na ground ni nyinyi. Si mnashikilia Riggy G? Mnashikilia Riggy G? Nionyesheni kwa mkono watu wa Riggy G. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kamati zenu tuendelee kuelewana. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.